Usonji ni tatizo linalojitokeza mapema utotoni, ambapo mtoto huwa na mapungufu kwa kupenda kujitenga na kutotaka kuwa karibu na watu. Hupata matatizo ya lugha na shida ya mawasiliano na huwa na tabia kurudiarudia kitu anachokifanya. Hali hii aliyoishuhudia kwa kujionea kwa kaka yake wa kuzaliwa naye, mtoto Baraka Mgano, na kuamua kuandika kinachoeleza hali na maisha wanayopitia watoto wenye tatizo la usonji.
Kwanza kuandika kitabu. Zamani tulikuwa tunasema mi nitaandika kitabu, nitaandika kitabu. Mama akaniambia usiseme tu bali uanze kuandika. Akanipa msomi, nikaanza kuandika mambo ambayo tumeyapitia kwa kaka Dani tukiwaona ambayo tumeyapitia. Kwa hiyo tukaanza kuandika, msomi ilivyoisha, mama alininunulia kaunta. Nilivyoanza kutumia hilo kaunta hadi lilikuwa linakaribia kuisha, tulikuwa tunaandika hayo mambo ambayo tumeyapitia. Tulivyomaliza tukaenda kwa kuna anko, tulienda huko Rock City Mall, anko wetu anaitwa Anko Stadius. Tulienda tukampa, yeye akaanza kuandika, akaandika kwenye kompyuta, peji zikafika 40. Zilipofika 40 tukaenda kuongezea na zikafika 52. Zilipofika 52 ndo wakaenda kuprinti. Walivyo printi wakaleta hiki kitabu. Ndio process ya kuandika hiki kitabu.
Haikuwa rahisi kufikia hatua, ilibidi amshirikishe mama yake mzazi ili kufanikisha lengo la kuandika kitabu ili wengine wajifunze.
Kujenga uelewa kwa jamii kuhusu usonji na kuonyesha changamoto ambazo sisi ndugu tunapitia kuishi na watoto wenye usonji.
Hata hivyo, lengo lake la kuandika kitabu ni kutoa msaada kwa watoto wenye changamoto hiyo. Mama wa mtoto huyo, Mhandisi Shangwe Mgaya, anasema ingawa yeye pia ni mwandishi wa vitabu, lakini alitumia fursa hiyo kumwambia kijana wake kuandika kile anachokutana nacho wakati anaishi na kaka yake mwenye usonji.
Amini changamoto ambazo huyu kaka mwenye usonji au tuseme mtoto wangu mwenye usonji anazipitia kutoka kwa jamii, kutoka kwa majirani na sehemu mbalimbali tunaenda. Kwa hiyo nikamwambia andika changamoto zote ambazo umeziona ambazo kakako amezipitia. Kwa hiyo nikaona ameandika vitu ambavyo anaviona kama vile tunavyoenda sehemu mbalimbali, kakake anavyoitwa taila, lakini pia kushuhudia vitendo vya kikatili.
Lakini ni nini ushauri wa familia hii kwa serikali na wazazi wenye watoto wenye usonji?
Ushauri.
Ushauri wangu kwa watoto wenzangu ni kuwajali, kuwapenda na kutowanyanyapaa watoto wenye usonji.
Watu wenye usonji wana changamoto za kitabia. Kwa hiyo kushirikiana hayo yote tunaweza tukawasaidia ili waweze kujifunza na waweze kuwa na msaada kwenye jamii kama watu wengine.
Uandishi wa vitabu hivi kwa kiasi kikubwa unatoa elimu kwa jamii na wazazi wenye watoto wenye usonji na jinsi ya kuishi nao. Hashim Kusaga, Azam News.